Roni, ili uweze kupona inabidi wewe ulale na mimi, yaani ufanye mapenzi na mimi.
Hauoni kama ni aibu hii? Yaani mimi na wewe tufanye mapenzi kichakani? Kichakani?
Ndiyo. Hii ni nafasi yetu, maana kule nyumbani kuna mambo mengi sana, hivyo inabidi tumalize haraka ili ukae sawa. Tukifanya hivi tu utapona.
Mapenzi si maneno, ni vitendo moyoni.
Wewe umenileta vipi huku? Mimi nimefikaje hapa?
Loni, Loni!
Mambo?
Poa, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mi niko poa.
Samahani, nilikuwa namtafuta mdogo wangu, sijui mbahatika kuonana naye huko.
Mdogo wako nani tena?
Nino.
Nino? Nino huyu nayemjua mimi?
Mm. Amepotea leo na siku ya pili hajarudi nyumbani.
Amepotea?
Ndiyo. Sasa sijui ni kwa sababu ya matatizo ambayo yalimkuta.
Tatizo gani tena?
Siruhusiwi kukwambia, ila nilikuwa najaribu tu kuuliza kama umeonana naye.
Da, Nino ni rafiki yangu sana. Twende nikakusaidia kumtafuta.
Sawa, haina shida, ila nahitaji kuomba kitu kimoja.
Sawa.
Hapa na kwako kuna umbali?
Hapana, ni hapo tu.
Basi nilikuwa naomba twende ukanisaidia maji ya kunywa, maana nimebana na kiu.
Okay, sawa.
Kaka, mbona hivyo? Mbio mbio, jua kali lote hili. Una shida gani kaka yangu?
Kiukweli maisha yangu yamebadilika sana, na nikisema hapa nikuelezee maisha yangu yalivyo kwa sasa, sidhani kama panatosha wewe kuelewa, ila kwa kuwa umekuja, mimi nadhani tutaenda kuzungumzia nyumbani.
Kaka, kiukweli sasa hivi naona kweli umebadilika, kwa sababu tangu ulipotangaza hiyo ndoa mpaka leo hii tarehe mpaka imepita, hakuna cha ndoa, hakuna cha nini. Nikaona nije huku nije kuangalia kitu gani kinachoendelea, maana mpaka tarehe imepita. Ina maana kaka umeoa bila si ndugu zako kujua?
Ndio maana nikakwambia yapo mengi ambayo napaswa kukueleza na yapo mengi ambayo huyafahamu, lakini tukifika nyumbani yote utayafahamu, usijali. Kwa kuwa umeshafika, ni muda sahihi wa kuelekea nyumbani. Hayo yote nitakwambia.
Basi sawa, naweza tukaelekea nyumbani basi.
Twende.
Hapana Loni.
Basi nirudishe kikombe ili tuende tukamtafute. Twende basi tukamtafute.
Subiri kwanza. Mbona unaonekana una uchungu sana na Nino? Ni nani yako?
Nisikufiche dadangu, Nino ni mwanamke ninayempenda. Kwa hiyo unavyoniambia na kunipa hizo taarifa, nahisi kama umenichanganya.
Nino ni mpenzi wako na unampenda?
Ndiyo.
Vipi kama na mimi nakupenda?
Unanipenda? Unanipenda kivipi yani?
Zuia, maana wewe ndio sababu ya moyo kutulia.
Mwache huyo aende, kwa sababu nimeshakwambia kule haupasi kwenda kwa sasa.
Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu, ni mtu ambaye amekuwa akinisaidia sana, na hizi changamoto ambazo nazipitia yeye ndo amekuwa msaada wangu. Kwa hiyo ni rafiki yangu.
Oh, na ana mamlaka gani ya kuzuia usiende nyumbani kwako? Na kwa sasa unaishi wapi?
Ndio maana nikakwambia kwamba ni rafiki yangu na ni msaada wangu kwenye matatizo yangu. Kwa hiyo hana shida yoyote, ila kwa kuwa amefika hapa, wewe tangulia nyumbani, mimi nitakukuta.
Loni, unaweza ukaniambia huyu aliyetoka hapa ni nani yako?
Yule ni dada yangu ambaye anakaa kijiji cha pili, amekuja kunitembelea. Alafu kulikuwa kuna swala la shughuli ambayo ilitakiwa itokee kwangu. Kama familia wameona tarehe imepita, ndio maana wamemwagiza aje kuangalia nini kinaendelea.
Kwa hiyo Loni, ukaamua unitambulishe mimi kwa ndugu yako kwamba mimi ni rafiki yako, si ndio? Yaani umesahau vyote tulivyoongea mimi na wewe. Roni, ni kweli unanipenda au unanitania?
Naomba unisamehe kwa hilo. Unajua familia yangu mimi haikufahamu wewe, lakini muda ukifika, mmoja mmoja kwenye familia yangu atakufahamu na nitakuwa na uhuru wa kukutambulisha kwa kila mtu.
Ni sawa, lakini mimi sijapenda tabia yako. Nimejisikia vibaya sana.
Ndio maana nikatanguliza msamaha. Lakini hata hivyo, mimi nadhani ndugu yangu kaja, ni muda sahihi wa kwenda nyumbani. Siwezi kumwacha afike nyumbani afu mimi nikiwa sipo.
Nimeshakwambia hauwezi kuelekea nyumbani kwa sasa hadi niweze kukamilisha dawa yangu. Kwanza unaelewa kwamba umenikimbia?
Mimi nimekukimbia wewe? Unazungumzia nini?
Ila sio kosa lako, kwa sababu ilikuwa sio akili yako hiyo. Aya, naomba tuondoke.
Wapi sasa, kwangu ama kule kule?
Ni kule kule. Kwa sasa wewe nyumbani kwako hautakiwi kufika. Si nimekwambia mimi? Anjo.
Unanipenda? Unanipenda kivipi yani?
Chakoma, toka nilipokutana na wewe umeichanganya sana akili yangu. Yaani hapa nilipo simuwazi tena Nino, na kuwaza wewe tu.
Unaniwaza mimi kivipi? Na wakati nilishakwambia mdogo wako nampenda na ni mpenzi wangu.
Na mbona unanikosea heshima?
Hata kama Chakoma, mimi nakupenda. Alafu kwa nini unamng'ang'ania mtu ambaye amebakwa?
Amebakwa?
Ndiyo, Nino amebakwa, na sijui amebakwa na watu wangapi. Usikute amenogewa, ndio maana akaenda kuwatafuta tena.
Shemeji, unazidi kunivuruga. Nino amebakwa na nani alofanya hivyo?
Ukweli ndio huo Chakoma, naomba unikubalie, mimi nakupenda.
Sasa utanipenda vipi wakati mimi nampenda mdogo wako?
Hiyo haijalishi, hata kama unampenda Nino, mimi nimeshakwambia nakupenda na naomba unikubalie. Alafu kingine, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika ndani kwako.
Ndani kwangu?
Ndio. Ndio.
Upumzike kivipi tena?
Utanikuta ndani.
Tayari giza limetawali, mapenzi yakigeuka kuwa gereza, hakuna njia ya kutoka.
Hii vipi?
Alipojaribu kuondoka, giza kama kivuli chake.
Na imekaaje? Mbona sielewi elewi? Na nazidi kuchanganyikiwa.
Penzi ya giza hayana huruma, yanapenda
Nino amebakwa? Hebu kwanza ngoja nimwangalie, asiwe ameingia ndani kweli.
kuwa taratibu. Loni alipotea ndani ya ndoto mbaya.
Jana nilichoka sana, nilikosa muda wa kuongea na wewe, hivyo nahitaji leo tufahamiane zaidi.
Hamna shida. Mimi ni wifi yako, namaanisha mimi ndo mke wa Loni.
Oh, ina maana kaka kumbe ameshaoa eh?
Kwani hajawaambia?
Kiukweli sikupata simu yake na mpaka nimechukua jukumu la kuja mpaka huko. Sisi tunakaa tunajua kaka hajaoa, tunasubiria mpaka tunaona kimya, tunasema ngoja tukafanye nini, tukamwangalie ndugu yetu. Alafu leo nimekutana naye njiani, lakini mazingira yake sikuridhika naye hata kidogo.
Mimi mwenyewe na wiki sasa simuoni hapa nyumbani. Aliondoka kama masiala, mpaka leo hajarudi. Na ninavyokuambia wifi, simuelewi mume wangu kapatwa na nini. Sasa hapo ulipomkuta, si bora ungeshika mkono ungerudi naye.
Ni kweli wifi, nilijaribu kumwambia tuongozane naye, ila ghafla kuna binti alitokea. Yaani huyo binti mazingira yake sikuelewa elewa, yani ni mtu ambaye amejichora chora, mavazi yake yenyewe peke yake hayaeleweki. Na nikamuuliza akasema ni rafiki yake, kisha akanambia mimi nifanye nini, nitangulie nyumbani hatarudi. Lakini nashangaa mpaka leo hii sijaonana naye tena, hajarudi.
Yaani wewe binti ndio changamoto kubwa kwa kaka yako. Alafu kwa nini usingemvuta mkono uje naye? Maana mimi ninavyomjua kaka yako hawezi kurudi na arudi. Maana mwenyewe nishamtafuta sana. Ninavyokuambia nimemtafuta mpaka nimechoka. Na mpaka sasa hivi sijui yuko wapi, anaishi wapi, analala wapi. Ila anavyosikia tu, anavyoonekana yupo na huyo binti wa kiasili. Maana huyo ni binti wa kiasili, sio wa kijiji cha hapa. Na ndo shida kubwa na tatizo kubwa kwa kaka yako. Sasa wifi, mimi ninachokuomba huo upande wangu. Maana kakako kwa sasa hivi yupo kwenye hatua mbaya na wa kumsaidia ni mimi na wewe.
Naomba unionyeshe ushirikiano ili tukamsaidie kaka yako.
Sawa wifi, nipo tayari kwenye hilo, maana nahisi kaka yangu anaelekea kuangamia. Yaani amekuwa mchafu mchafu, mazingira yake hayaeleweki, sio yule kaka yangu unayemfahamu mimi. Kwa kweli sikuridhika na ile hali yake.
Mjomba, mbona mambo yameenda ndivyo sivyo?
Mambo gani sasa yameenda ndivyo sivyo?
Yule binti naye mtaka hanitaki. Cha ajabu amekuja kunipenda dada yake.
Dada yake? Mjomba, mimi nilishakuuliza pale mara tatu tatu. Una usahihi na huu mchanga ambao ulienda kuchukua, uliniambiaje?
Ndiyo mjomba, mimi sielewi imekuwaje.
Sasa nani wa kumlaumu? Jilaumu mwenyewe nafsi yako. Utanilaumu nini sasa?
Kwa hiyo mjomba ananisaidiaje?
Nikusaidie nini mjomba? Na mimi dawa zangu nikishatengeneza tu, ina maana haziwezi tena kuteguliwa. Na kama kuteguliwa kwake inatakiwa ni kazi ngumu sana, sio kimchezo mchezo.
Sawa mjomba, unanisaidiaje?
Mimi sina la kukusaidia. Wewe nenda kaoe huyo huyo.
Mimi yule simtaki, namtaka mdogo wake.
Nenda kaoe huyo huyo. Kwa sababu nilishakwambia mara tatu tatu, una usahihi. Sasa mimi nitakusaidia nini tena zaidi hapo? Kama ukishindwa mvunule tu basi.
Unacheza hivi, unacheza hivi, unarudi hivi, umezagamua hivi, zagamua hivi, zagamua hivi, uko unarudi hivi. Wewe umenizagamua, sasa nataka hela yangu, nataka hela yangu. Nilipeni sepe, nilipeni sepe sasa. Nipe hela yangu. Nipe. Ano pale ulikuwa unasema kabisa. Yaani hapa napatana, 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 napatana. Nipe yangu. Yaani hapa nitapiga kelele huko majirani wote huko. Yule rafiki yangu na yule. Ulivyokuwa unizagamua vile uko unasikia roho. Ah, nipe langu. Nipe langu sasa. Nipe langu ulikuwa unafanya tu. Pa, pa, pa. Eti unaniambia kabisa vile. Nipe langu. Nipe. Nipe langu. Nipe langu. Nipe langu. Nipe langu. Nipe langu. Nipe langu. Nipe langu.